Bwana Nishai alikwenda hotelini kupata chakula kidogo. Wakati anakwenda kuketi kwenye kiti, akatokea kumuona mtoto mzuri akitabasamu kwa bashasha, akatokea kuvutiwa naye.
Kwa mdumu. Mbona unachelewa vipi? Salama. Lazima nakusalimia huko. Na ni unachelewesha bwana, au mpaka mvae viatu vya matairi. Unakuwa slow kama nini bwana? Changamka mdumu.
Basi karibu bwana.
Asante.
Nilikuja bwana, wewe umeenda toilet.
Nitoka toka Mombasa.
Mara pap akatokea mhudumu akamwambia, hapo nyuma kuna mtu ametokea kukuelewa.
Kuna mtu bwana hapo nyuma hapo. Yaani kakuelewa jinsi ulivyo.
Unasema?
Kuna mtu bwana kakuzimikia.
Wewe.
Kakuelewa kazama dimbweni.
Nimeelewa mimi.
Ile kugeuka nyuma akakuta aliyoko nyuma ni mtoto mzuri.
Huyo.
Ah, mashallah, wallahi wallahi wabillahi.
Kwanza una bahati. Kama huyo.
Ah, akasema leo nimeokota mdodo chini ya mnazi.
Una bahati. Fresh.
Mimi nimeelewa.
Sawa. Una bahati.
Mimi nimeelewa. Kwanza kakosea.
Na mhudumu akarejesha majibu yaliyotolewa. Bwana Nishai akitizama nyuma anamuona mtoto mzuri, ni mtoto mwenye furaha na bashasha ya aina yake.
Unajua hivi vizuri hivi vyombo bwana. Akili yako inafanya kazi hivi ikakusaidia.
Brother. Aisee bwana una bahati.
Alizidi kujiona ni mwenye bahati mara tu alipokuja kuambiwa na mhudumu kwamba ameulizwa unakula nini.
Embe dodo limedondoka kwenye mwarobaini.
Kwa haraka haraka akajibu akasema, kwa kawaida siwezi kukataa, mimi nitakula chipsi na mishikaki miwili.
Kukataa chakula ni dhambi. Umeelewa? Sasa sikiliza. Mimi nakula nini? Chips kavu, chips dry. Situmii sana. Alafu na mishikaki miwili.
Wewe usiagize na mbuzi kabisa.
Hiyo tu, na mishikaki miwili.
Mbuzi utaki.
Mbuzi sitaki.
Sawa. Nakuletea sasa hivi. Haya.
Akilini mwake alizani kwamba anayefanya yote haya ni dada ambaye yuko nyuma yake, hivyo aliona hakuna shida, hii ni bahati.
Mimi na nini tena? Nitake donda wako.
Mbuzi nini?
Sitaki. Hii inatosha.
Sawa. Wewe endelea.
Sasa
Kama sema kama hujashiba unaweza ukaagizia tena vingine.
hamna hata maji maji kidogo.
Maji.
Mbona geuki? Mbona geuki? Nakuelewa. Unakula nini?
Akakaa kidogo, ikaletwa namba ya simu.
Mbona sasa hivi?
Yaani brother una bahati.
Wewe.
Yaani una bahati kubwa sana.
Hapa ameandika I love you baby.
Yaani unaweza ukanunuliwa gari vile.
Wewe. Unajua mimi ni kismati na kismati mimi na bahati mimi.
Naam. Kweli naona. Kweli.
Hivi kama hivi tu. Sawa, sisi nichukue namba.
Sawa, wewe andika hapo. Mimi nakuacha.
Haina shida.
Hapo ndipo mawasiliano ya kimahaba ndipo yalipoanza.
Asante. Unajua kama hivi? Sio kufunga macho. Huyu amedhamiria, unajua. Amedhamiria mtoto.
Hapo ndipo mpenzi anayewasiliana naye ilibidi amfuate.
Vipi? Safi. Inakuwaje? Inakuwaje? Safi. Inakuwa fresh. Safi nini boss kweli?
Au umeshiba au tuongeze?
Wewe nani?
Mimi ndio huyu tuliokuwa tunawasiliana mimi na wewe.
Ulikuwa unasema mimi?
Eh.
Wa usinishike, usinishike, usinishike.
Au au
Nini? Nini? Wewe utakuta michongo gani wewe? Utakuta michongo gani wewe? Vipi wewe?
Vipi?
Nini?
Yaani kitu gani kinakuuzi kwani?
Sikiliza tuheshimiane man. Yo sijui nini hiyo nini si.
Kani?
Wewe mhudumu?
Yaani mimi ni kuahidi kitu kimoja.
Mhudumu?
Nisikilize.
Hebu njoo.
Vipi tuongeze?
Nisikilize.
Tuongeze nini wewe? Wewe ulikuwa unasema nani?
Tuongeze. Ni brother huyo hapa.
Ha?
Ni brother.
Ni mimi. Eh?
Wewe chakula kanywa na sio demu yule?
Soda, chips yote. Huyu demo jaribu.
Mimi.
Wewe sio demu na machukua na baki sio?
Hapana, ni brother pia ndio kalipia.
Njoo.
Vipi tumuongeze?
Oh, brother, oya, sikiza. Oya, hii sikiza, nimeilinda hii toka utotoni. Sawa? Wewe pimbi uje kujaribu kubwana. Wewe usitamba pumbavu wewe.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Mimi na familia.
Uharibifu.
Mimi na familia.
Mimi familia nitailea. Nitalea wewe na familia.
Oya, usishike.
Njoo sikiliza nikwambie.
Wewe mhudumu.
Nisikilize basi.
Au unatoa wewe.
Njoo kwanza.
Unakimbia kimya nini? Wewe ndio umeleta namba hapa. Wewe umeleta namba.
Mbona una hasira? Mbona una hasira?
Wewe unipa namba nani ya ujamaa ni nani sasa?
Namba ya brother. Sasa mimi nilijua ndo mambo yako.
Wewe mkwambia mtu yuko nyuma ni nani? Ndio.
Namba yangu.
Mimi nilijua
Brother usishike. Brother unajua mimi mkorofi unajua wewe. Mimi unajua mkorofi.
Hizo utazivulia ndani ndio. Na mimi hiyo ndio sitaki.
Wewe michongo gani wewe? Wewe unataka michongo gani?
Hizi mbona unakuwa na hasira?
Wewe kwa nini unanipa namba jamaa?
ndo mambo yako.
Kwa nini unanipa namba jamaa?
Nilijua ndo mambo yako haya.
Mambo
Njoo, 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 njoo. Utamuumiza. Nipige mimi. Njoo nipige mimi. Njoo baby.
Brother, kama kijinga.
Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa na hasira?
Ah, brother, mimi mchongo, mimi mchongo.
Hasira hazina maana. Njoo basi.
Unaniumiza. Hebu mshike sasa.
Usisahau kunifollow kwa majina, naitwa Mizo Nishai.